Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu uko salama kabisa na mwenye afya njema. Leo nipo hapa kukujuza taarifa ambazo zimeweza kutrendi kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala, ambapo basi Harmonize ameweza kushusha ama gari ile ya Kajala, basi ile lenji tayari imeshaweza kutua pale Konde Music Worldwide. Cha msingi basi ni kusubscribe kama bado hujasubscribe ili usipitwe na taarifa zetu za kila wakati hapa hapa ndani ya Fredy Mastory. Bwana, story ni kwamba Harmonize mtu mzima Konde Boy Rajabu Abdul Karim ifahamike alikuwa analilia penzi kwa muda mrefu, penzi lake pamoja na Kajala Frida Masanja. Sasa ifahamike mpaka sasa tunavyozungumza Harmonize tayari ameshaweza kurudisha penzi lake ambalo kwa akilililia kwa muda mrefu sana, akidai kwamba yeye ndio aliweza kumkosea Kajala mpaka kutokea Kajala basi kuweza kuachana na Harmonize, pia yeye ndio akiwa sababu ya yote. Sasa ukiachana nayo, Harmonize aliweza kufanya mambo mengi sana ili kuhakikisha penzi hilo hapo linarudi na hatimaye aliweza kufanikisha kulirudisha penzi hilo. Ikiwemo na Harmonize aliweza kufanya mambo makubwa sana katika kuhakikisha basi anarudisha penzi lake kwa Kajala, ikiwemo kununua ama kuchapisha bango lililogharimu takriban milioni 12 pale jijini Dar es Salaam. Mpaka sasa tunavyozungumza bango hilo bado lipo na litadumu kwa miezi 6. Baada ya hapo aliweza kutuma ua, ua. Baada ya hapo Harmonize aliweza kufanya kitu kikubwa, kuliko baada ya kuweza kuimba nyimbo ya You ambayo mpaka sasa hivi inafanya poa katika platform zote. Nazungumzia iTunes, Boomplay, pamoja na mitandao mingine yote ya kustream kama Apple Music na kwingineko. Sasa Harmonize baada ya kufanya nyimbo hii hapo kuwa bomba sana, na ngoma hii hapo imeweza kumfanya Kajala aweze kurudisha penzi na kuweza kurudisha mambo yake nyuma, kusahau yote yale ya zamani na hatimaye kuweza kumrudia Harmonize. Sasa Harmonize ameweza kuweka video hii hapa katika ukurasa wake wa Instagram muda sio mfupi kuonesha kwamba video hii hapo tayari imeshaweza, gari hapo imeshaweza kutua ndani ya Konde Music Worldwide tayari basi kuweza kumkabidhi yule mtu ambaye alimhusika. Anazungumzia Kajala Frida Masanja ambaye ndio gari hapo basi imekuja kwa oda maalum. Sasa wakati haya yanaendelea mtandaoni, fahamike Harmonize na Kajala kwa sasa hivi tayari penzi limeshaweza kurudi upya. Ni penzi la Kajala na Harmonize tayari limeshaweza kurudi upya. Na penzi hilo hapo limeanza kuwatatanisha watu wengi sana, ambapo limerudi kwa kasi tofauti na kipindi jinsi walivyokuwa hapo awali. Yani penzi lao limeweza kurudi kwa kasi, yani kama ni kasi basi imekuwa ni kasi maradufu. Umeweza kuonekana picha zikionyeshwa kila bata sana Harmonize. Ifahamike hapo jana aliweza kuonekana na Kajala katika fukwe za bahari, wakila bata na baby mama wake, nazungumzia Kajala Frida Masanja. Na picha hizo hapo ziliweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii na kutengeneza headline kubwa, ambapo basi katika vichwa vingi vya habari vikiwa vikimhusu Harmonize na Kajala kuhusiana basi na ilo sakata lao, ambapo basi waliweza kunaswa wakila bata. Baada ya hapo Harmonize aliweza kuweka video usiku zikimuonesha akichoma mishikaki. Alikuwa nyumbani kwake akila mishikaki, lakini muda huo hakuwepo Kajala pale. Kajala muda huo hakuwepo, nadhani Kajala alikuwa amesharudi nyumbani kwake. Sasa for this time imekuwa ni vitu ambavyo vinasambaa sana mitandaoni kwa sasa hivi vikimhusisha mtu huyo, mtu mzima Harmonize Rajabu Abdul Karim Tembo basi kutoka katika mbuga za Tandale, Tembo basi kutoka pale katika mbuga za Mtwara kule Tandahimba, mtu ambaye anafanya poa sana kwa sasa hivi katika mziki wa kizazi kipya East Africa pamoja na Afrika nzima kwa ujumla. Ifahamike Harmonize mpaka sasa tunavyozungumza yupo mbioni kuweza kuachia ngoma yake ya You ambao basi aliweza kumwimbia Kajala. Ngoma hii hapo tutegemee kumuona Kajala mle katika video baada ya kuweza kumrudisha, lazima Kajala awepo katika video ile pale, ikiwa kama video queen. Imefahamika imekuwa sio kitu cha kushangaza sana kwa wasanii ambao wamekuwa wakiwaimba ama kumwimbia mpenzi wake nyimbo afu zeni mpenzi wake akaonekana katika video hii hapo. Tuweza kuona kwanza kwenye nyimbo ya Rayvanny aliweza kumshirikisha baby mama wake Faima akiwa kama video vixen, baada ya kuweza kumwimbia ile nyimbo ile kwa jina I Love You. Sasa ukiachana na hapo, Harmonize naye anataka afanye hivyo, ambapo yupo mbioni kuweza kuachia video hii hapo baada ya kuweza kurudiana na Kajala. Sasa mpaka sasa tunavyozungumza, taarifa mitandaoni zote zikimhusu Harmonize Kuhusiana na Kajala kila kukicha. Kutokana basi na wawili hawa, kapu yao ilikuwa ni kapu moja nzuri sana ambao watu wengi walikuwa wanaifurahia na walikuwa wanaipenda kutokana basi na vile vitu ambavyo walikuwa wakiviona kwa watu hao wawili, vilikuwa vinawafanya waweze kufurahi kutokana basi na Harmonize alikuwa wakionekana wakipendana sana na bibie Kajala. Yani kila sehemu ambapo Harmonize alikuwa akienda lazima umuone Kajala yupo kwa nyuma au kushoto kwake ama kulia. Kama sio kulia basi yupo kwa mbele. Sasa hii imekuwa tofauti sana na baadhi ya wasanii wengine ambao basi wamekuwa wakifanya tofauti na msanii Harmonize, ambapo unakuta mtu akiwa yupo kwenye mahusiano na mwanadada, kuna baadhi ya sehemu anakuwa anaenda peke yake. Kama ilivyo kwa Diamond Platnumz, ukifuatilia amekuwa ni mtu ambaye mara kwa mara amekuwa akienda sehemu peke yake tofauti na wapenzi wake, kama enzi ambapo wanatoka na Mama Nasibu Junior, Mama Nasibu Junior unazungumzia na Mama Zari, Zari the Boss Lady, ilikuwa tofauti sana, lakini Harmonize alikuwa kila akipiga mguu pembeni yake lazima awepo Kajala. Inaonyesha kwamba ni upendo wa aina yake. Sasa upendo huu watu walikuwa wanausubiria kwa hamu kubwa, ambao mpaka sasa hivi mashabiki yao wamekuwa na furaha kubwa sana, mpaka ilifikia stage kabla ya Harmonize kuweza kusamehewa na Kajala, walikuwa wakimuendea katika ukurasa wa Instagram wa Kajala na kuweza kumwombea msamaha Harmonize aweze kurudiana naye. Kwa sasa kitendo kile kinaonesha kwamba wameweza kulizika ama wameweza kufurahia kitendo cha Harmonize na Kajala, penzi lao yani ilikuwa ni penzi moto moto. Sasa hivi tunavyozungumza, gari hapo Range Rover tayari imeshaweza kutua ndani ya himaya ya KONDE Gang. Harmonize kama nilivyoweza kukuwekea video hii hapo ikimuonesha yeye ndio ameweza kuipokea gari hii hapo tayari ikiwa katika mikono salama kabisa msanii Harmonize, ikisubiria basi moja kwa moja kwenda kumkabidhi baby mama wake Kajala Frida Masanja. Nadhani muda sio mrefu tutaweza kuona nini kinachoendelea kwa Harmonize na Kajala watakapokabidhiana gari hii hapa. Nadhani itakuwa ni leo leo, na kutokana basi na gari hii ndio imefika muda sio mrefu katika mikono ya Harmonize. Lazima ifike kwanza kwa Harmonize, baada ya hapo ndo aweze kukabidhiwa Kajala Frida Masanja, ikiwa kama ni zawadi yake special baada ya kuweza kumsamehe kwa yale yote ambayo aliweza kuyafanya hapo nyuma, na kuweza kudelete yote yale makosa yake na kusahau na kuweza kuanza upya. Na penzi mpaka sasa tunavyozungumza limekuwa ni moto kweli kweli. Sasa wewe kama mwanafamilia wa Fredy Mastory, nini mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea mitandaoni kwa sasa hivi ukilinganisha surprise ya Harmonize kwa Kajala? Tupia maoni yako sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.